Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kuhakikisha upatikanaji wa mafuta ya kupikia na sukari nchini, amewaagiza Waziri wa Viwanda kwa kushirikiana na Waziri wa Kilimo kuimarisha jukumu hilo kwa wakati, huku suala la upatikanaji wa chakula nchini likiimarika zaidi. Kauli hiyo ameitoa wakati akisoma taarifa yake ya kuahirisha Bunge la 12 jijini Dodoma, ambapo ameendelea kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea kusimamia bajeti yake ipasavyo na vipaumbele vya taifa. Mwandishi wetu Tema Luge Kasuga anasimulia zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amehitimisha bunge na ameahirisha bunge hadi tarehe 6 ya mwezi Novemba mwaka huu, huku akiendelea kusisitiza viongozi wa serikali waendelee kutekeleza majukumu yao kuwaletea wananchi maendeleo.
Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu ulijitokeza mjadala kuhusu swala la usimamizi na uangalizi wa mafuta ya kula na sukari. Serikali kwa upande wake inaimarisha taratibu za uagizaji wa sukari na mafuta ya kula kwa kuweka madaraja na usimamizi makini. Aidha, naagiza Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kukamilisha jukumu hilo kwa wakati. Pia nategemea vyombo vya dola kuongeza ushirikiano na mamlaka husika TRA, TFDA, Bodi ya Sukari na TBS kudhibiti uingizaji holela wa sukari na mafuta ya kula ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya magendo.
Lakini pia Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania kudumisha amani na kubainisha suala la upatikanaji wa chakula nchini.
Hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula na upatikanaji wake hapa nchini imeendelea kuimarika. Tathmini ilifanyika mwezi Juni 2018 inaonyesha kwamba uzalishaji wa mazao ya chakula katika msimu wa 2017-18 ni tani milioni 16.9. Kati ya hizo tani milioni 9.5 ni mazao ya nafaka na tani milioni 7.4 ni mazao yasiyo ya nafaka. Kutokana na uzalishaji huo na kwa kuzingatia mahitaji ya chakula nchini ambayo ni tani milioni 13.6, kutakuwa na ziada ya tani milioni 3.3. Hivyo nchi itajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124.
Mbali na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa taarifa yake ya kuhitimisha bunge, baadhi ya wabunge tumepata nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana tu na tathmini yao juu ya bunge lilivyoenda kwa wiki mbili.
Kwa bunge hili wabunge walikuwa makini, serikali ilikuwa makini. Kwa tumehakikisha kila ushauri waliotoa basi tunauchukua, kwa sababu ni serikali sikivu, kwa sababu siku zote kuna mambo yanakwenda vizuri na lazima pale wanapokosoa basi mnalipokea kama serikali.
Kwa hiyo ni miswada ambayo ilikuwa inahitajika kwa wakati huu, na hasa baadhi ya miswada ilichelewa sana kuja, kama vile mswada wa kuwa kwa makao makuu ya jiji la Dodoma, kama vile mswada wa kuwa na bodi ya wahadhiri ya walimu professional. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni bunge ambalo lilikuwa na tija.
Wakati huo huo, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akaweka bayana tathmini yake ya elimu ya wabunge ndani ya bunge.
Profesa tunao 7 na wote 7 ni wa CCM. PhD kwa nyumba nzima hii ziko 29, moja CUF, moja Chadema, 27 CCM. Maka wako watu kwenye mitandao, oh, CCM imejaza vihio, Sasa takwimu hizo. Hili ni bunge la 11 toka tupate uhuru. Hakuna bunge limewahi kuwa na wasomi wengi kuzidi hili bunge la 11.